Zetu zina uwezo katika nani? Katika Mungu. Silaha zetu zina uwezo katika Mungu, hata kuangusha ngome. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikawa nimeshikilia leso kama hii. Hii leso ni ya kawaida, imetengenezwa sijui na kiwanda na wafanyabiashara wakanunua. Sasa na mimi nikanunua, alafu hii nikata vibaya vibaya kweli. Ni ya kawaida hii, ya kufutia jasho, pengine ya kutolea na kamasi. Bwana Yesu asifiwe. Ni ya kawaida, ina matumizi ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu ambacho lazima ufahamu, hii iko pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Iko pamoja na mimi, na mimi niko pamoja nayo. Si kama unanielewa vizuri? Sasa hivi hii iko pamoja na mimi, na mimi niko pamoja nayo. Kwa hiyo nilichobeba na yenyewe hii imebeba. Kama mimi nina Mungu na hii nayo ina Mungu hii. Kama nina moto, hii nayo haiwezi kusalimika. Si kama unanielewa vizuri? Hii haiwezi kusalimika. Nikiwa na moto, hii nayo lazima itakuwa na moto. Soma tena, natazama mimi. Halafu huyo ndiye anaitwa moto ulao katika Waebrania, consuming fire, anaitwa moto ulao. Sasa yuko pamoja na wewe. Sasa unamwogopa nani? Sasa shida inaanzia wapi unapokutana na changamoto? Ni ufahamu wako, unafikiri Mungu yuko mbinguni. Hilo ni la kwanza. Na hiyo linapelekea watu kuishi maisha vuguvugu, kuwa na wokovu nusu nusu, kwa sababu Mungu yuko mbinguni na atakuja siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na atakuja siku ya mwisho. Kwa hiyo mtu anaishi maisha mabovu kwa sababu ufahamu wake anafikiri Mungu yuko mbinguni. Mungu hayuko mbinguni. Haleluya. Sasa mbona maandiko mengine tena Stefano anasema tazama namuona yuko mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo ndipo watu wengi hasa wanachanganyikiwa. Soma tena mstari wa 15. Na tazama mimi. Haleluya. Inafanyikaje sasa? Roho yake inakuwa ndani yako, nguvu zake zinakuwa ndani yako, uwepo wake unakuwa pamoja na wewe, kwa sababu yeye hana mipaka kama wanadamu. Hawi kama mtu kwamba anaweza akazuiliwa na umbali. Yeye hazuiliwi na umbali. Yeye ana uwezo wa kuwa kila mahali. Ukitaka kulielewa hilo, anasema mtanijengea nyumba ya namna gani? Kwa sababu mbingu ndiyo mahali tu mimi nakaa, alafu hapa tunaweka miguu. Kwa hiyo sasa wewe unatembea kwenye miguu ya Mungu. Yeye ni roho, usimchukue katika sura ya mwanadamu iliyo na mipaka. Soma tena, natazama niko pamoja na wewe. Kwa hiyo ukiwa na Mungu, kila ulicho nacho kiko affected, hata nguo unazovaa ndio.
Ndio maana sasa ukishaanza kuwa na ufahamu huo, unaanza kuwa makini sana katika kuingia na kutoka kwako. Unakuwa makini sana kwamba nikifanya hapa nitamkosea Mungu, nikifaa hapa nitamkosea Mungu, nikivaa hivi nitakosea Mungu, nikifanya hivi nitakosea Mungu, nikifanya hivi. Hofu yako sasa inakuwa ni Mungu, sio watu tena, kwa sababu kila ulipo yupo, kila unapokuwepo yeye yupo, kila unalolifanya yeye yupo. Unaanza kuwa na hofu kubwa ya Mungu, na ukiwa na hofu ya Mungu huwezi kutenda dhambi. Ndicho alichomwambia Abimeleki sura ya 20. Mimi nifikiri hapana nini?